Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Hallelujah.
Unatoka gizani, unaingia katika nuru, unatembea na nuru, unaingia Shilo ukiwa kwenye nuru, utavuka mwaka ukiwa kwenye nuru. Hujanielewa, hujanielewa. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 15 mstari wa 21. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya uso wa nchi ya Misri. Watu wakapapasa gizani. Basi Musa akaonyesha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3. Hawakupata kuonana mtu na mtu na mwenziwe, wala hawakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli walikuwa na mwanga makaoni mwao. Farao akamwita Musa akamwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu na waachwe watoto wenu nao waende pamoja nanyi. Musa akasema, lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wetu dhabihu na sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu, kusudi makundi yetu pia yatakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato. Bwana asifiwe sana. Wakati Bwana anamwambia Musa, nyosha fimbo yako mbinguni ili kuwe na giza katika nchi ya Israeli. Musa akatii maelekezo ya Bwana, akanyosha fimbo yake kuelekea mbinguni, ukawa na giza katika nchi ya Misri kwa siku 3. Watu hawakuonana, watu wakapapasa papasa, watu hawakuweza kupika, watu hawakwenda sokoni, watu hawakuweza kufua. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Giza. Giza ni adui wa maisha. Napoongelea giza hili, siongei kwa habari ya wewe unawaka huu. Naongelea kwa habari ya giza katika ulimwengu wa roho. Limeshika vitu vyako, limeshika maisha yako, unapapasa papasa, hauna kazi, biashara imekufa, unapapasa papasa. Unahitaji mtoto, tumbo limefunga, unapapasa papasa. Lakini siku ya leo basi makatabakaya, mimi sina fimbo. Fimbo yangu neno la Bwana, naliinua juu mbinguni mchana wa leo. Rakeba kaseka tabakato makaba, maadui zako wakapapase papase kwa jina la Yesu. Aliyechukua mme wako akapapase papase kwa jina la Yesu. Aliyesababisha unakosa usingizi, unalia, huna amani, akapapase papase kwa jina la Yesu. Lakini katika nyumba yako na ikawe nuru kubwa, na ikawe nuru kubwa kwenye biashara nuru, kwenye familia nuru, kwenye huduma nuru.
Yes. Yes.
Pigie, mpigie, mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Bwana anaongea mimi kwa habari ya ujumbe huu, akaniambia watu wako gizani, wanaingia Shilo kupokea utukufu, lazima giza liondoke, lazima giza lihame. Bwana asifiwe. Giza ni adui mpendwa. Hata Mungu mwenyewe alichukia giza. Alipoumba dunia akaangalia, akaona giza halifai. Kama giza halimpendezi Mungu, kwani wewe uishi gizani? Mungu atuhurumie sana. Baada ya ibada ya leo, reseta mako riska bakatama. Baada ya ibada ya leo utaona mwanga ukikufuata.
Amen.
Yaani utakachokishika kimebarikiwa, kimefanikiwa. Utakalolisema, utakaloliazimia moyoni mwako litatendeka, litatendeka.
Amen.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Hallelujah.
Sasa leo usiwe na haraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiwe na haraka.
Nitahakikisha ya kwamba nitamuombea mtu mmoja mmoja ili kuondoa giza kabisa na lisikurudie kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Mtu mmoja mmoja nitamuombea leo ili kwamba tuingie Shilo kwa kishindo, tuingie Shilo kupokea utukufu tukiwa tumeng'ara. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Hallelujah.
Ukiwa na giza hauoni njia. Mahali penye njia unaacha, unaenda kwenye shimo unadumbukia, maana una giza, huoni chochote. Fursa zipo za biashara lakini huzioni, maana uko gizani. Wewe unalia maisha magumu, hakuna pesa, kwa watu wanasafiri usiku na mchana, wanaona fursa maana wako kwenye nuru. Yesu Kristo aliye nuru ya ulimwengu leo ataingia kwa namna nyingine moyoni mwako, kwa viwango vingine kabisa, viwango vingine kabisa.
Oh yes.
Ataingia ndani, atafukuza giza, ataleta mwanga, ataleta nuru. Naona ukibarikiwa siku ya leo, naona ukibarikiwa siku ya leo. Ulivyoingia sivyo utakavyotoka wewe. Pigie, mpigie, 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 mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Hallelujah.
Mwambie mwenzako hiyo ni introduction.
Hiyo ni introduction.
Karibu kiongozi wa ibada.